Za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika magazetini leo. Tutakuwa na magazeti kadhaa hapa studio ambayo tutayapitia ili kuona yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia asubuhi hii ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema tumeshinda. Ni kufuatia makubaliano yaliyofikiwa kati ya kampuni ya Barrick Gold na serikali ya Tanzania kuhusiana na mgawanyo wa mapato katika madini ya dhahabu. Lakini pia kuna habari katika gazeti hili inasema ni kauli ya Rais Magufuli akisema makubaliano ya Tanzania na Barrick Gold mwanzo mzuri. Lakini pia hapa kuna picha ya ujumbe wa pande mbili kutoka serikali na upande wa Barrick Gold wakitia saini makubaliano hayo. Ni gazeti Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi, ushindi mkubwa ni baada ya Barrick Gold kukubaliana na serikali kutekeleza vipengele 9 vya kisheria na mkataba vitakavyonufaisha nchi. Rais Magufuli aitaka kamati ya Profesa Kabudi kuhamia kufanya mazungumzo kwenye madini ya almasi na Tanzanite. Pia kuna habari inasema mbunge wa CCM ajilipua katiba mpya. Habari nyingine inasema Zitto amlilia Lissu ACT ikimomonyoka. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti la Uhuru, sakata la makinikia wamebana wameachia, Barrick waonyesha uungwana, walipa shilingi bilioni 700 za awali. JPM ataka fedha hizo zitumike kwenye miradi. Lakini pia kuna habari inasema ACT Wazalendo ni jumba bovu, Mwigamba wenzake 10 watinga CCM. Tanzania inapiga hatua kiuchumi. Hii ni ripoti. Ni gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Nipashe, wametepeta mambo 18 yaashiria ushindi kwa taifa, mazungumzo ya makinikia, vigogo 25 wa Barrick waridhia yote ya JPM. Hili ni gazeti la Nipashe, lakini pia kuna picha hapa ikionyesha mambo mbalimbali yatakayofanyika kutokana na mgao wa asilimia 50 kwa 50 kati ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold katika mgawanyo wa madini ya dhahabu. Hili ni gazeti la Nipashe. Nikishika gazeti la Tanzania Daima kuna habari inasema Lissu awaibua Nape na Ridhiwani, wasema wamefurahi kuona tabasamu lake. Zitto Kabwe amwandikia waraka mzito. Lakini pia kuna habari inasema fidia trilioni 400 ngumu, Barrick yakubali masharti yote, yalipa bilioni 700, majadiliano ya fidia yaendelea. Ni gazeti Tanzania Daima. Gazeti Mtanzania ni maridhiano, makubaliano ya Barrick na serikali. Lakini pia kuna habari inayosema sauti ya Tundu Lissu ya muibua Ridhiwani Kikwete. Habari nyingine inasema vya TRA lipia NBC. Habari hii inapatikana ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la The Citizen ni ile ile ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya kampuni ya Barrick Gold na serikali kuhusiana na madini ya dhahabu. Rais Magufuli asema baada ya Barrick Gold, mkataba wa Barrick Gold sasa kamati ihamie kwenye almasi na Tanzanite. Lakini pia kuna habari inayosema ni utafiti unaonyesha kwamba asilimia 60 ya Watanzania wanahitaji katiba mpya. Ni gazeti la The Citizen. Gazeti la Daily News inasema mkataba sawa wa madini waja waandaliwa, serikali na Barrick Gold kupata hisa ya faida sawa asilimia 50 kwa 50. Lakini pia gazeti hili kuna picha ikimwonyesha Rais Magufuli akisalimiana na mkurugenzi mtendaji wa Barrick Gold Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Lakini pia kuna picha nyingine ikimwonyesha Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi akisaini mkataba wa makubaliano yaliyofikiwa kuhusiana na mgawanyo wa madini ya dhahabu Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana.
Kuna kauli ya Rais John Pombe Magufuli akisema baada ya mafanikio katika mkataba wa Barrick, sasa kamati ihamie kwenye mkataba wa Tanzanite na dhahabu. Hili ni gazeti la Daily News. Nikimalizia na gazeti la The Guardian, kuna hali kichwa kidogo kinasema haikutarajiwa serikali na Barrick kufikia makubaliano ya kugawana sawa kwa sawa. Na kuna kauli ya Rais John Pombe Magufuli ile ile anasema sasa elekezeni nguvu katika Tanzanite na almasi. Lakini pia kuna habari ikionyesha katiba mpya ni swala muhimu. Huu ni utafiti uliofanywa na shirika la Twaweza. Ni gazeti la The Guardian. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaangazia yaliyojiri katika upande wa michezo.
Uchaguzi inayotangazia wananchi wote wa kata 43 za halmashauri 36 za Tanzania bara kuwa uchaguzi mdogo wa madiwani wa kata hizo utafanyika siku ya Jumapili tarehe 26 Novemba 2017. Upigaji kura utafanyika katika vituo vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2015, na vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Fomu za uteuzi zitatolewa kuanzia tarehe 20 hadi 26 Oktoba 2017 na uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 26 Oktoba 2017 kabla ya kuanza kampeni tarehe 27 Oktoba 2017 hadi 25 Novemba 2017. Zingatia yafuatayo wakati wa uchaguzi. Vituo vitakavyotumika katika uchaguzi huu mdogo wa ubunge ni vile vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Watakaohusika katika upigaji kura ni wale walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na wanazo kadi zao za kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kwenda kwenye kituo cha kupigia kura akiwa na kadi yake ya kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kupanga mstari akiwa kituoni na kusubiri hadi zamu yake ya kupiga kura itakapowadia. Mpiga kura anatakiwa afuate maelekezo yote atakayopewa na msimamizi wa kituo muda wote akiwa kituoni. Watu wenye ulemavu, wazee, akina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele na hawatapanga foleni katika kituo cha kupigia kura. Baada ya kumaliza kupiga kura, mpiga kura anatakiwa kurudi nyumbani akasubirie matokeo. Ewe mwananchi, jitokeze ili uweze kushiriki kupiga kura kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata husika. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tumerejea mtazamaji wa NEC TV na sasa tunaangazia yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo. Naanza na gazeti la Mtanzania. Habari inasema ushahidi kesi ya Lulu, mauaji ya Kanumba waanza kusikilizwa. Pia kuna habari inasema kocha mpya Simba ahidi makubwa. Habari nyingine, Yanga yaishukia Stand United kibabe. Hili ni gazeti la Mtanzania michezo. Gazeti la Tanzania Daima, kocha Simba Sports Club bonge la mwana. Lakini pia kuna habari nyingine nasema Yanga yaingiza chaka Stand United. Lakini pia kuna kauli ya Njombe Mji ikisema patachimbika. Ni habari za michezo, gazeti Tanzania Daima. Gazeti la Nipashe michezo, habari inasema nimekuja kuipaisha Simba Sports Club. Hii ni kauli ya Irambona, ni mrithi huyo wa Mayanja, asema haihofii Yanga na kutamba, ana uzoefu wa mechi za watani wa jadi. Pia kuna habari inayosema Yanga yaichimba mkwara Stand United. Ni michezo, gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, Simba mpya Pazi Julio wamlilia Mayanja. Lakini pia kuna habari ile ile ya kesi ya Kanumba, shahidi asikia mabishano, alisikia mabishano, Lwandamina apiga sauti nyingi Simba, saluti nyingi Simba. Ni gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mwananchi michezo, Simba Sports Club kumbe ilishapanga. Gazeti la The Guardian michezo, habari inasema serikali yasisitiza kuendelea kusaidia sekta ya michezo, ni kauli ya Dr. Harrison Mwakyembe. Lakini pia kuna habari nyingine inasema 10 kushiriki katika onyesho la wiki ya Kiswahili. Ni gazeti la The Guardian michezo. Nikimalizia mtazamaji wa NEC TV na gazeti la Daily News kuna habari inayosema Masudi aungana na Omog Simba, lakini pia kuna habari ile ile ya kesi ya Kanumba. Habari nyingine inasema Tanzania kujenga mabwawa 10 ya kuogelea kiwango cha kimataifa. Hili ni gazeti la Daily News michezo. Na mpaka hapo mtazamaji wa NEC TV tumefika mwisho wa kipindi cha magazetini leo. Mlikuwa nami Margaret Chambiri na watakia asubuhi njema.